Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kile kidogo ambacho alichokipata nafasi kwa makamu wa rais, alikuwa na nafasi nzuri ya kusaidia kuondosha umaskini katika nchi ili kuwavuta wengine na kujenga wigo mpana zaidi wa kisiasa wa kuaminika ndani ya nchi ambao hata watu hawaungi mkono CUF. Lakini kama ingefuatilia nafasi ile akafanya kazi ya kisiasa vizuri ya kuongoza nchi, kusaidiana na rais aliyepo madarakani kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo wale hata hawaungi mkono CUF wangesema kumbe CUF ina malengo mazuri ya kuwatoa watu katika umaskini, kwa hiyo CUF ingeungwa mkono zaidi. Lakini kwa kususia kutoshiriki juhudi za serikali za kuondolea watu umaskini, ikawa yeye amekaa dormant serikalini, hasaidii, bado anapinga tu juhudi za serikali za kuondoa watu umaskini, amerejesha watu kwenye umaskini sana. Kwa hiyo watu kiu yao ni kutaka kuondokana na umaskini. Maalim Seif yeye kama Maalim Seif hawezi kuondoa watu umaskini. Lazima kuwe na taasisi ambayo itakuwa ndani ya serikali itasaidia kuondoa umaskini. Kwa hiyo CUF lengo lake ni kuwatendea haki sawa watu wakati itakaposhiriki katika serikali, iwe serikali moja kwa moja au serikali moja ya kitaifa. Kwa sababu katiba ya Zanzibar sasa hivi ni serikali ya Zanzibar lazima iwe serikali ya moja ya kitaifa. Hii ilipatikana kwa kupigwa kura ya maoni. Kwa hiyo CUF ikiingia serikali ni kwenye serikali moja ya kitaifa itashirikiana na serikali vizuri kusaidia kuondoa umaskini wa wananchi wa Zanzibar, na pia itasaidia kuondoa hali zao za umaskini Tanzania bara kwa nafasi itakazokuwa nao katika kuongoza taasisi za serikali za mitaa au halmashauri na kadhalika.
Punde tutaenda kwenye idara yako hiyo ya ruzuku, masuala ya fedha na nini, lakini tutoke hapa kwanza, unisaidie jambo. Ninyi kama CUF kwa ujumla wake mnajiona wapi katika uchaguzi hizi zinazokuja za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020? Ninyi CUF mnajiona wapi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja na uchaguzi mkuu 2020?
CUF tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Tumejipanga kwa hilo na tumejipanga kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 na tumejipanga kushinda majimbo mengi na kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kwa madhumuni hayo niliyosema ya kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kusaidiana na serikali kuondoa kero, adha, umaskini wa wananchi uliokithiri Zanzibar. Lakini pia tutasaidiana na serikali iliyopo ya muungano katika ngazi tutakazokuwemo za uwakilishi, ubunge, udiwani katika serikali za mitaa, halmashauri, kusaidia kuondoa kero, adha, umaskini wa wananchi. Hilo ndio tulilojipanga. Tumejipanga kushiriki kikamilifu.
Sasa Mheshimiwa Haroub, mimi napata ukakasi kidogo kwenye hili swala. Ninyi mtashiriki uchaguzi mkiwa katika hali hii ya mgogoro, au kuna namna ambavyo nyingine mnaweza mkashughulika na huu uchaguzi?
Mgogoro huu, kuna kesi iko mahakamani, sitaki niusemee sana kwa sababu iko kesi ya mgogoro ambayo ilipangwa itolewe maamuzi tarehe 22 Februari, imeahirishwa mpaka tarehe 18 Machi. Kwa hiyo sitaki niseme jambo ambalo liko mahakamani, lakini mgogoro huu unaelekea ukingoni. Kwa kuelekea ukingoni, CUF itatoka hapa na nguvu mpya, kasi mpya na ari mpya.
Okay. Sasa mfano, kwa sababu mnachosubiria hapa ni kwamba Profesa Ibrahim Lipumba atahalalishwa kuwa mwenyekiti halali wa CUF ama la, si ndio? Kinachosubiriwa hapa mahakamani.
Kwanza kesi iliyoko mahakamani, nimesema iko mahakamani, sitaki niingilie, lakini kesi haihoji uhalali wa mwenyekiti.
Ndipo nilipotaka kujua sasa kama maamuzi yatakayotolewa na mahakama mtakuwa tayari kuyapokea.
Tutakuwa tayari. Hata haya yametolewa juzi, tumeyapokea, pamoja na kwamba tulisema kuna ukakasi tumeusema, lakini mahakama ina mamlaka yake, ni taasisi huru. Nimesema hapa kama kasema jaji kwamba bodi hili iliyoteuliwa ni kwamba ina mapungufu kwa sababu msimamizi wa taasisi wa vyama vya siasa hakuhudhuria katika kikao kilichoteua wajumbe wa bodi. Ndio mapungufu yaliokuwa katika bodi iliyoteuliwa. Lakini vyama vyote vya siasa tangu vianzishwe, wakati vikiteua bodi haja attend msajili katika ina maana bodi zote za vyama vya siasa zilizopo sasa hivi si halali, kama itafunguliwa lake zote zitaanguka kwa sababu Hajaitendi msajili.
Sawa. Na kingine nataka kujua kwa namna gani ambavyo mtamshughulikia huyu ambaye tumuite sasa ni msumbufu wenu, au sijui kama hilo neno litakuwa limekaa sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajavuliwa wanachama tuseme, kwa maana ya kuchukua hatua. Maalim Seif bado ni katibu wa CUF naweza nikasema, na pia ndo huyo anawapeleka mahakamani na nini. Kitu gani ambacho labda kitakuja baadaye baada ya hiyo?
Kumshughulikia Maalim Seif, mie hilo ni jambo limelizidi uwezo. Mie ni naibu mkurugenzi wa fedha, mambo hayo yataka yasemwe na mwenyekiti. Na juzi katika press conference yake mwenyekiti pale, baada ya kutoa maazimio ya baraza kuu na kueleza ufafanuzi wa kesi, alilisema hilo. Kwa hiyo hilo sitaki nilingie, limeshasemwa na mwenyekiti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.